Mahakama ya Hakimu Mkazi Dodoma, kituo cha jumuishi cha utoaji wa haki, leo hii Septemba 30 ya mwaka huu 2024 imewahukumu kifungo cha maisha jela washtakiwa wanne wakiwemo askari wa Jeshi la Wananchi Tanzania JWTZ na Jeshi la Magereza baada ya kuwakuta na hatia katika makosa mawili yaliyokuwa akiwakabili ikiwemo kubaka kwa kundi na kumwingilia kinyume cha maumbile binti mkazi wa Yombo Dovya jijini Dar es Salaam. Kesi hii ya jinai yenye namba 23476 ya mwaka 2024 ilikuwa inawakabili washtakiwa wanne akiwemo MT mwenye namba 140105 Clinton Damas maarufu kama Nyundo ambaye ni askari wa Jeshi la Wananchi Tanzania JWTZ, lakini pia askari magereza mwenye namba C1693 Praygod Moshi na Nixon Jackson maarufu kama Machuche pamoja na Amini Lema aliyejulikana pia kwa jina la Kindamba. Kesi hii maarufu ya waliotumwa na Afande imesikilizwa faragha katika mahakama ya hakimu mkazi Dodoma, ambapo kwa upande wa jamhuri iliwasilisha mashahidi 18 na vielelezo 12 ambavyo vilipelekwa kuthibitisha mashtaka dhidi ya washtakiwa. Washtakiwa walifikishwa mahakamani kwa mara ya kwanza mnamo Agasti 19 ya mwaka huu 2024 na kusomewa mashtaka mawili ya kubaka kwa kundi na kumwingilia kinyume cha maumbile binti mkazi wa Yombo, ambapo mahakama ilimtambua kwa jina la X. Ambapo mbele ya hakimu mkazi mkuu Zabibu Mpagule, washtakiwa hao baada ya kusomewa mashtaka walikana, na kutokana na unyeti wa kesi hiyo hawakupatiwa dhamana, ambapo baada ya kesi kusikilizwa kwa siku kadhaa, leo hii Septemba 30 wamesomewa hukumu na kukutwa na hatia na hivyo kuhukumiwa kifungo cha maisha. Kutokana na ukubwa wa kesi, hakimu mkazi mkuu Zabibu Mpagule amewataka watuhumiwa hao kila mmoja amlipe fidia binti huyo kiasi cha shilingi milioni 1 za Kitanzania. Na kwa sasa hiyo ndio taarifa ambayo imetoka hivi punde, ambapo baada ya mahakama ya hakimu mkazi Dodoma kuisimamia kesi hiyo kwa siku kadhaa, imeweza kutoa hukumu kwa washtakiwa waliokuwa wanakabiliwa na kesi ya unyanyasaji wa kijinsia kwa kumbaka na kumlawiti binti wa Yombo Dovya na kisha kumrekodi na picha mbalimbali kutupwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Unaionaje hukumu hii ambayo imeweza kupitishwa na mahakama kwa kuwataka waliohusika na tukio hili la kiudhalilishaji kufungwa kifungo cha maisha jela, lakini pia kila mmoja kutakiwa kumlipa fidia ya kiasi cha shilingi milioni 1 binti ambaye amefanyiwa tukio la udhalilishaji? Ningependa pia kupitia komenti zako, endelea kusalia nasi kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali kila siku na kila wakati.